Radido, once again, welcome to the program. We begin our broadcast this morning in Nakuru County. Pupils from Jamhuri Primary School, together with their parents, are currently camping outside the Regional Coordinator Commissioner's office, protesting what they term as devil worshipping and religious and tribal discrimination in the school. Let us now link up with our reporter, Alan Ochande, for that story. Alan Ochande, good morning. So what proof do the students and the parents have when it comes to devil worshipping in the school?
Indeed, Nakuru, where remember that we are the offices of the Regional Commissioner of Rift Valley Region, Mr. George Natembeya's premises here. Remember that this normally is an empty space, but this morning, thousands of parents and pupils from Jamhuri Primary School have thronged this place since 7:30 a.m., where they have been demonstrating and protesting, just carrying placards, just carrying their message. They really want their head teacher to be transferred from the school. They are accusing their head teacher of what they term as devil worshipping and just discriminating the pupils along religious lines, and also just discriminating them in terms of fee payment. Remember that some of the locals here, they claim that the local pupils here, they are paying 6,000 shillings, while pupils from the Muslim, from the Somali and South Sudan origin are paying 12,000 shillings. Those are actually some of their claims here. And so I'm just joined here by some of their officials, some of their parents are representatives here who've been making their voice known here, or rather be projecting their voice here. Maybe ndugu, pengine utueleze jina lako, utueleze wewe ni mwalimu ama mzazi hapa, na pengine ni kipi ambacho kimewaleta hapa. Ukianza na jina.
Mimi naitwa Dennis Okomol. Mimi ni mwenyekiti ya wazazi katika Jamhuri Primary School. Leo tumeamua tukuje tulete sauti zetu katika hizi maofisi kwa sababu tumetafuta diplomasia imetushinda. Tumeandika barua kwa director wa TSC, tumeandika barua kwa Ministry of Education kulalama kuhusu mwalimu huyu head teacher na mwingine ambaye tunaamini ama tunadhani yuko na uabudu wa shetani katika shule yetu, waweze kuondolewa katika shule. Wamekataa kutusikia.
Pengine ndugu, unaposema kwamba madai kwamba pengine kuna mashetani katika shule, pengine hauna ule ushahidi ama pengine una ule ushahidi?
Ushahidi ni kwamba watoto wetu wengi kuanzia mwaka uliopita wamekufa kwa njia ambayo haieleweki. Maajali yamefanyika, walimu wanagonga watoto na magari zao katika shule ili hali damu haitoki. Watoto wanalishwa nguruwe mpaka wa Kiislamu. Chakula ambayo watoto wanapikiwa, hawa walimu hawakuli hiyo chakula. Wapishi ni wao wamelete, na chakula ambayo hao watoto wanakula ni sio ya afya nzuri, na sio vyema kuona kwamba watoto wetu wa Kiislamu na wengine wanawekewa chakula chao vitu manyama ya nguruwe, na pia mwalimu anakuja na maswiti anapea watoto wetu, na watoto wetu wanaanza kuwa wanakuwa na akili punguani.
Pengine kando na hayo, tumeweza kusikia kwamba pia kuna shida ama pengine kutoelewana katika upande wa kulipa karo, pengine hakuna usawa, pengine madai hayo una zile risiti ambazo zinaweza pengine kwa kutoa pengine ile ithibati.
Hii shule ni shule ya serikali, ni public school. Ministry ya Education imeban payment of any levy. Wakati shule yetu ilifanya vyema kwa mkutano ni mtihani uliopita, wazazi wengi walitamani kulete watoto kwenye shule hiyo. Wazazi wale walilete shule kwa njia ya transfer, walitowezwa ada ya kuingia kwenye shule ya 6,000. Wale wa Kiislamu na Wasudanisi walitowezwa 12,000 kando kinyume na ya sheria ya elimu ya Ministry ya Elimu.
Pengine pia mzazi naweza kuungana nawe, pengine utueleze kilio chako, wewe ni mzazi wa mwanafunzi pale ama pengine umejiunga nao kama nani?
Kwa jina naitwa Nyayok Jeremiah. Mimi ni wazazi ya Jamhuri kutoka DCA. Niko na watoto 5 kwa hiyo shule. Nililipa kwa hiyo watoto 5, kila mtu nililipa 6,000 na nilinunua desk. Sasa wakati nilienda huko nilikosa pesa, nilimwambia ya teacher ni wache nilipa half juu niende ninunue uniform, alikataa. Na tena nililipa hiyo pesa yote na hajanipea receipt. Unaona?
Sasa shida yangu ni hiyo, na tena watoto wana complain juu ya chakula.
Pengine hizi pesa ulilipa zile cash money ama pengine ulilipa kupitia kwenye benki?
Nililipa cash mpaka niliuliza niende nilipa through bank ama nilipa cash. Alisema ulipa cash. Nililipa kwa ofisi yake, aliweka kwa drawer na hajanipea receipt. Na tena watoto wana complain juu ya chakula, chakula ati kila siku ni maragwe na maragwe hakuna chumvi, na siku ingine wanapata nails, sijui nails hizo wanapata wapi, na wanapata madudu ndani, hata wachukuangi wa nini, they are not cleaning the maragwe.
Sawa sawa, shukran. Pengine nikiweza kumhusisha hata mzazi mmoja, pengine wewe ni mzazi, mwalimu au ni nani katika shule ile, utueleze pengine kilio chako hapa unapoungana na wanafunzi hawa na wazazi wenzako, pengine ukianza na jina tu.
Mimi naitwa Said Ali Khatib, ni BOM executive member wa board. Na honestly ile kitu mimi kwanza imenisikitisha zaidi as representative of Muslims katika board, tuko a third of the school, tuna comprise a population of 873 peoples. A third of the school ni Waislamu. We are almost 300 peoples kwa hiyo shule. Na tuko na 2 IRE teachers, but of late hata IRE teachers wanakuwa transferred. She's trying to kill even the subject. Kwa hivyo Waislamu wengi tumewapeleka pale because kuna walimu Waislamu watapata masomo ya Kiislamu. Kwa hivyo akiwatoa, ile effort yetu ya kucenter Waislamu wote at one place pale wanaweza pata IRE inakuwa in vain. Kwa sababu sasa inakuwa ni waste. Itabidi tutafute shule zingine ambapo watapata hiyo somo ya IRE, kwa sababu kwa watoto wetu IRE is a must. Hakuna compromise on that.
Pengine wewe kama yule ambaye mwanachama wa BOM ambayo pengine ndio bodi ambayo inasimamia shule ile, shida hii imeanza, imekuwa kwa muda upi? Imeanza mwaka huu? Kwa sababu tunaona kwamba leo ndio mmejitokeza kuweza kuandamana, na pengine mnataka vipi?
Actually the former head teacher tumefanya naye kazi vizuri. Since head teacher ameingia ndo hii problem yote imeingia. Na sisi we don't have a problem na head teacher, we just want the school to run smoothly. Tumejaribu ku negotiate na yeye kama board, tumejaribu kuzungumza na officers kwa TSC kama board wa rectify situation, but inakaa this is the language they understand. That's why we are doing it.
Na hapa pengine katika afisi hizi mmekuja kuona afisi ya pengine afisa mkuu wa elimu, pengine George Natembeya ambaye ni kamishna katika eneo la Bonde la Ufa, kwa sababu hapa ni afisi zake pia.
Tumeona director wa elimu wa TSC, wa ministry, tumeona nafikiri regional director or something, post zenyewe hata sizijui zote, but tumeona almost like 5 very senior officers, but all in vain. Hakuna venye tumesaidika. Mwisho ndo tumeamua ni watoto wetu, we have to take action. Tukingojea hawa hakuna watoto wao pale, sisi ndo tunapata shida.
Sawa, shukran kabisa. Well, Brenda, if we shall just catch up later with the other parents, because of course most of them really want to address this issue, because remember that is a series of issues they really want to be addressed. Remember that they are beginning from the issue of devil worshipping. Of course, that's a very complex issue that we cannot really authenticate, because remember that when pupils of Kakamega Primary School perished in a stampede last month, the former Kakamega Senator, Dr. Boni Khalwale, also raised some such issues, and he was questioned by the DCI, because remember that those are quite grave accusations. And so also remember that they are claiming that there's been hiking of school fees on the lines of religion, or rather not people who are not drawn from the same locality. Remember that they are saying that pupils who have been born in Nakuru, they have been charged a school fee, a lower school fees, as opposed to those who have been just aliens here, quote unquote aliens here. They are terming that the Somalis and the Sudanese pupils are being charged higher school fees. And so they really want that to be addressed by the Office of the Education here in Nakuru. Remember that the education offices here are also domiciled in the same building that really houses the offices of the Regional Commissioner of Rift Valley, George Natembeya. And so, Brenda, it's a story that we're still keeping an eye to just see how it unfolds, because remember that virtually all the pupils are here. They are vowed not to go back to school together with their members of the Board of Management and the teachers, so that and as and when their issues will be addressed, that is when they will be going back to school. Brenda.
And Ochanda, I mean, these are serious concerns that parents are raising about the management of the school. What is the school saying about it?
Well, Brenda, when the pupils and the parents made their way here at 7:30, actually they never went to school. They had agreed that they will be meeting here. This will be the meeting point. And so all the teachers, of course, the teachers who've been blamed for these protests here are not available, because we've tried reaching them and they are not available. But remember that we must actually seek, we must give them a right of reply so that they could just respond to the issues raised here. Because remember that to this point, if these protests maybe To these pupils and parents and some members of the board of management, they are saying that for it to bear fruits, then the head teacher should be transferred. Remember that they are also claiming that the same head teacher was transferred from her former station of work due to protest level against her. Those are some of the claims raised by the teachers, by the parents here and the pupils. And so we are also pursuing the said headmistress to just see how she responds to the issues raised by these pupils and their parents here, Brenda.
Thank you so much, Alan Ochanda. I'm sure you'll give us more updates probably when the county commissioner